To my channel. And also press this bell icon.
Tunisia. Na hapa nipo na shabiki wa Yanga ambaye leo tunataka tupe tathmini ya mchezo huu wa leo. Bwana, mambo vipi?
Hapo kama kawaida.
Kama kawa? Mbona poa shehe?
Sijapoa wala nini mwanetu.
Uhakika.
Tuko fire.
Leo Yanga mnaingia uwanjani mnacheza na klabu ya Tunisia. Unaje mchezo huu wa leo?
Mchezo leo ni mzuri, lakini si wenyewe kama wananchi tuna uhakika kwamba leo tunaenda kushinda goli 3. Ni uhakika mechi inaishia hapo, maisha yanaendelea.
Ushindi wa goli 3 uhakika.
Uhakika, yani haina mbambamba wala nini, hatulembi. Leo tupo kikazi.
Leo mnautumia uwanja wa nyumbani vyema.
Yaani ndio ukisikia hivi wanakuambia mama mkanye mwanao, au wanaume hapo kazini, wakina mama wako nyumbani wanakatakata vitunguu, ndio leo.
Ushindi wa goli 3 ni unaitosha Yanga kwenda hatua inayofuata.
Mimi na imani Mwenyezi Mungu akijalia tukipata goli 3 hapa nyumbani kule tunaenda tunazuia, maisha yanaendelea. Mimi kama vile na beti, yani goli la kwanza nampa Aziz Ki, la pili nampa Mayele, tatu Fei anamaliza biashara.
Feitoto anamaliza biashara.
Lazima itakuwa hivyo.
Una kipi cha kuambia wana Yanga ambao wapo labda mtaani wana mashaka na Yanga kuhusu kuona?
Mimi nawaambia kwa sasa hivi bado muda upo, mechi inaanza saa 10, waje Taifa hapa tujaze uwanja tuendelee na maisha. Wadau kwamba Yanga sijui namna gani vipi, au sijui tulifungwa, ya ipo. Sisi wenyewe mechi zote sasa hivi hatufungwi na mtu yoyote, kila mechi ni ushindi tu. Hapa tunahitaji ni ubingwa na kutuingia hatua ya makundi, maisha yanaendelea. Sisi tunazidi kupanda mwewe, wenzetu watakuwa wanabaki nyumbani tu.
Lakini ukiwasikiliza watani wanasema leo mnakufa nyingi.
Wanaongea si kawaida yao. Sasa tusubirie kati yetu na wao na wapi watawahi kurudi nyumbani. Sisi tutabaki tunapiga huku, wao watakuwa washarudi nyumbani.
Kipi kinakupa jeuri cha Yanga kushinda leo hii?
Amina, kikosi changu kiko vizuri na wachezaji wazuri, mabeki wazuri, kila kitu kiko fresh, goalkeeper mzuri. Hatuna kituo cha kulea wazee. Wala hatuna lawama, tukifungwa tumefungwa. Sio kwamba matokeo mazuri ya fulani mabaya ya fulani.
Tukumbushe jina. Tukumbushe jina.
Jina.
Tukumbushe jina lako.
Jina langu naitwa, yani kwa jina langu maarufu naitwa Makanyaga Kiokote aka Baba Ilini Chamanzi Machimbo, napatikana biashara nafanya Temeke Stereo.
Asante Baba Irini. Ni maoni ya Baba Irini kuhusu ushindi wa Yanga leo. Mpinzani anakufa 3. Bwana, bado tupo na mashabiki wa Yanga ambapo tunataka kujua mengi ya kimichezo. Bwana, mambo vipi?
Shwari vipi bro?
Kama kawa?
Shwari kama kawaida.
Hakika.
Hakika.
Nchi mnyama.
Nchi.
Umepoa.
Ya kawaida sana.
Leo shughuli ya mwananchi inabidi shangwe kama lote.
Kama zote.
Au sio?
Niko fresh, nimetoka zangu mkoa Masasi, nimeingia zangu hapa town.
Oh, Masasi mpaka Taifa kumcheki mwananchi.
Kuja kumwangalia mnyama au tuseme kuja kumwangalia Mwarabu anavyokufa bro.
Mbona kama una element fulani hivi za usimba usimba.
Bwana, unajua kichwani mwangu Simba ndo amenikaa zaidi kumchapa chapa kila siku.
Achana na tuzungumzie mchezo wa leo. Una tathmini vipi mchezo wa leo?
Mchezo wa leo bwana utakuwa mzuri zaidi. Kwa sababu ya kuwa zaidi mchezo Yanga bwana wanajua walipoteleza. Kama wanajua walipoteleza Yanga, kwa hiyo lazima wajifunze kulingana na makosa.
Siku zote wanasema unajifunza kupitia makosa. Kwa hiyo waliteleza mara ya kwanza, lakini sasa hivi lazima wasahihishe walipoteleza.
Kweli bwana mimi nakubali, umeelewa? Yanga chama langu, au sio? Mimi naikubali Yanga, umeelewa? Na Yanga hapa naamini kwa dua, yani kwa dua zangu, au sio? Yanga inatoboa.
Yanga inatoboa.
Yanga inatoboa.
Ushindi wa goli ngapi leo?
Goli 3 tu.
3.
3.
La kwanza anafunga.
Goli la kwanza Mayele, goli la pili Faisali, goli la tatu anakuja kupiga beki mwanangu.
Dakika 90 Yanga 3.
Yanga 3, wale Waarabu 1.
Yanga 3.
Waarabu 1.
Waarabu 1. Sio? Kumbushe jina.
Naam.
Kumbushe jina.
Jina. Kwa majina naitwa Fabian William kutoka Masasi aka Batesi.
Fabian William anasema Yanga anakufa, Yanga anashinda 3 leo hii. Bwana, bado tupo na shabiki wa Yanga hapa ambapo tunaendelea kupata mengi ya kimichezo. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawa?
Kama kawa.
Hakika shehe.
Na uhakika kabisa.
Naona ile ile umetupia mwananchi nini?
Ile mwananchi kama kaleo upendeza siku ya mwananchi.
Tupe tathmini ya mchezo huu leo.
Mchezo leo utakuwa mgumu, lakini siku tutakuwa pesa zaidi.
Ngapi leo?
Leo tutapata goli 3 tu.
3.
3 bila tu.
Uhakika?
Uhakika kabisa.
Pinzani naye sio wa kubeza.
Mpira kubeza, sisi sio kipanga, si mabingwa nini.
Kipi kinakupa jeuri kusema leo Yanga lazima apate ushindi?
Unajua ndio kwanza sisi mchezo wa kwanza kuna klabu bingwa tulifanya makosa. Kwa hiyo mechi hii ya kwanza ni ya kwenda washirikisha hili yatakuwa wachezaji wana move wapate kwa kutupa mashabiki morali waweze kuwashangilia. Hii ndio jeuri ya kwanza.
Kwa hiyo tupo wanasema Waswahili kudondoka sio kuteleza.
Koshe, leo umekuja una imani Yanga anashinda. Vipi endapo Yanga akapoteza mchezo huu wa leo?
Basi inakuwa ni matokeo ina mambo matatu. Kuna sare, kuna kushinda na kufungwa. Lakini hakika zaidi tutapata goli tatu tu hapo. Mwabu atoki leo hapo.
Unatamani mchezaji gani aanze mchezo huu wa leo?
Yule yule Haaland wa Tanzania. Mayele lazima atatetema.
Mayele atetema.
Atatetema.
Kama kawaida.
Kama kawaida utapa bosi atatetema hapo tena hapo atawacheketua. Tunampa Aziz Ki aliyomuua Manula. Leo tena atamuua nani? Mkipa wa Waarabu hao. Yeah. Sasa toka
Oh, dakika 90 Yanga ngapi?
Dakika 90 Yanga 3 kizidi atapaka yani wanapigwa Waarabu.
Mpinzani
Mpinzani leo.
Yanga 4 mpinzani 0 dakika 90. Ni maoni ya mshabiki wa Yanga huyo, ambapo saa 10 kamili kutakuwa na mchezo kati ya Yanga na Club Africain kutokea kule nchini Tunisia. Hii ni Sanga TV, bado tunakupa taarifa na matukio yote ambayo yanaendelea kutokea katika uwanja huu. Asante na kwaheri.